Unawezaje kumfikisha mwenza wako kileleni kwa haraka zaidi? Usiishi kwa kukalili. Mpe mwenza wako staili mpya kila iwezapo, kila iitwapo leo. Staili gani basi? Tusikalili staili za kifo cha mende. Kila siku chali. Mwenza wako anakuchoka kwa haraka. Jipindue pindue. Hata kama mnene kiasi gani, unaweza kuwa mwepesi. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai wewe. Unawezaje? Kwa staili gani? Leo umelala chali, kesho utabinuka kidogo juu kidogo, kesho mguu juu, mguu pembeni, kesho kesho kutwa mbuzi kagoma. Unampaje mbuzi kagoma? Usikalili. Sio kila siku unambinulia tu. Unaweza ukamweka mwenza wako akaangalia huku, wewe ukaangalia kule, ukampa mgongo, ukampa mauno. Ukitaka kudumu, mpe mbinu mpya. Binuka, mpe staili ambazo hajawahi kukutana nazo. Usikalili kitandani tu. Mnaweza mkawa chooni, mmeenda kuoga, ukampa. Chap. Unaweza ukawa kwenye kiti, akawa chini, we ukawa juu. Unaweza ukashika kiti, ukainama, ukamzungushia mauno. Kwa nini wanasema mapenzi yamezaliwa Tanga? Ina maana makabila mengine hakuna mapenzi? Yapo. Tanga, kwa nini Tanga? Kwa nini Tanga wanabuni mbinu mpya? Mpenzi wako mpe, usijibane. Ukiwa katika tendo relax, mwili uachie. Mwili wako usiubane, mwenzako akaumia. Kwa nini watu mnachubuka? Mnatengeneza michubuko wenyewe. Mwili unakuwa umeubana. Mwili wako unatakiwa urelax. Urelax katika kila kitu. Binuka, binuka. Mbinukie mwenza wako. Mpe yote, usione aibu kwa mpenzi wako. Hakuna aibu katika mahusiano hata siku moja. Fanya vile hisia zako zinavyokupeleka. Hivyo unaweza kumnogesha, unaweza kumpata kila siku itapo leo. Hakuchoki, hakuchoki. Ataendelea kuwa na wewe kadri siku zinavyozidi kwenda. Unampaje? Unafanyaje? I say, mpe mpenzi wako, mpe mbinu mpya. Fanya alizike. Fanya awe na wewe kila siku. Mpe leo hivi, kesho mpe hivi, kesho kutwa. Kuna staili nyingi jamani. Hata nyi wenzangu mnajua, hata nyi wenzangu ni mashahidi katika hili. Najua mnapokuwa faragha hakuna aibu katika hilo. Mnafanya mapenzi uchafu bwana. Au hamjui hilo? Mapenzi uchafu. Mapenzi hayana kinyaa. Unaanzaje kumuonea kinyaa mtu unayeweza kumvulia nguo? Hakuna. Just relax. Utapata kitu ambacho hutomsahau. Tusikalili staili za mahusiano. Peaneni hata hadi uvunguni, mbinuke. Yaani sio kwenye godoro, yaani hili godoro ni kwa ajili ya kulala tu. Mnaweza mkasimama. Unapiga sarakasi, mikono chini, kichwa juu. Unampa mambo. I say hatakusahau katika hilo. Yaani sijui nikuelezeje unielewe, ila fanya hivyo. Buni staili mbalimbali. Fanya kitu ambacho nikimfanyia mpenzi wangu hatoniacha, nikimfanyia mwenza wangu hatonikinai. Mpe. Hatojutia kuhusu wewe, hatokusahau katika maisha yake. Unajua kwa nini watu wanaambiwa hutopata mwanamke kama mimi au hutopata mwanaume kama mimi? Kwa sababu alikuwa anakupa vitu ambavyo Mwingine hutopata. Ni kwa nini watu wanawamisi watu hao wa zamani? Kwa sababu kaenda kule hakukuta kile alichokikuta. Mtu anafanya mapenzi kwa mazoea, lakini kwa mwenza wake alikuwa anapewa staili ambazo hazipo. I say, tujitahidi kuwa wabunifu katika mahusiano, tujitahidi kuwa wabunifu katika mapenzi. Usichoke kukaumia. Kwa nini watu mnachubuka? Mnatengeneza michubuko wenyewe. Mwili unakuwa umeubana. Mwili wako unatakiwa urelax. Urelax katika kila kitu. Binuka, binuka. Mbinukie mwenza wako. Mpe yote, usione aibu kwa mpenzi wako. Hakuna aibu katika mahusiano hata siku moja. Fanya vile hisia zako zinavyokupeleka. Hivyo unaweza kumnogesha, unaweza kumpata kila siku itapo leo. Hakuchoki, hakuchoki. Ataendelea kuwa na wewe kadri siku zinavyozidi kwenda. Unampaje? Unafanyaje? I say, mpe mpenzi wako, mpe mbinu mpya. Fanya alizike, fanya awe na wewe kila siku. Mpe leo hivi, kesho mpe hivi, kesho kutwa. Kuna staili nyingi jamani. Hata nyi wenzangu mnajua, hata nyi wenzangu ni mashahidi katika hili. Najua mnapokuwa faragha hakuna aibu katika hilo. Mnafanya mapenzi uchafu bwana. Au hamjui hilo? Mapenzi uchafu. Mapenzi hayana kinyaa. Unaanzaje kumuonea kinyaa mtu unayeweza kumvulia nguo? Hakuna. Just relax. Utapata kitu ambacho hutomsahau. Tusikalili staili za mahusiano. Peaneni hata hadi uvunguni, mbinuke. Yaani sio kwenye godoro, yaani hili godoro ni kwa ajili ya kulala tu. Mnaweza mkasimama. Unapiga sarakasi, mikono chini, kichwa juu. Unampa mambo. I say hatakusahau katika hilo. Yaani sijui nikuelezeje unielewe, ila fanya hivyo. Buni staili mbalimbali. Fanya kitu ambacho nikimfanyia mpenzi wangu hatoniacha, nikimfanyia mwenza wangu hatonikinai. Mpe. Hatojutia kuhusu wewe, hatokusahau katika maisha yake. Unajua kwa nini watu wanaambiwa hutopata mwanamke kama mimi au hutopata mwanaume kama mimi? Kwa sababu alikuwa anakupa vitu ambavyo mwingine hutopata. Ni kwa nini watu wanawamisi watu hao wa zamani? Kwa sababu kaenda kule hakukuta kile alichokikuta. Mtu anafanya mapenzi kwa mazoea, lakini kwa mwenza wake alikuwa anapewa staili ambazo hazipo. I say, tujitahidi kuwa wabunifu katika mahusiano, tujitahidi kuwa wabunifu katika mapenzi. Usichoke.